Wazaramo wanasema kidile mwali kivika. Ikiwa ni Januari 20 mwaka 2025, ni siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinafanya kikao cha baraza kuu la chama ambapo kitafanya mambo mbalimbali ikiwemo kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa nafasi ya uwenyekiti wa chama taifa pamoja na makamu mwenyekiti wa chama taifa kwa upande wa bara pamoja na upande wa Zanzibar. Ni safari ambayo Watanzania wengi ama wanachama wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakisubiri kuona mwafaka wake utakuwa ni vipi kutokana na sintofahamu ama mivutano ambayo imekuwa imeibuka hapa katikati kati ya mgombea Lissu pamoja na Freeman Mbowe wakitaka nafasi ya uwenyekiti. Wasafi Media tupo hapa Mlimani City kwa ajili ya kuhudhuria kikao hiki cha Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini siku ya jana Januari 19 mwaka 2025 ilitoka orodha ya wagombea wa kamati kuu katika nafasi mbalimbali na ikaibuka mivutano ama sintofahamu, baadhi ya wagombea wakisema kwamba wameenguliwa bila sababu za msingi. Lakini John Mrema kwa siku ya leo Januari 20 mwaka 2025 ametolea ufafanuzi swala hilo.
Ni swala la kwamba waliokatwa na kamati kuu jana, hiyo ajenda itapelekwa kwenye baraza kuu la kesho kutwa, kwa sababu ndio lile litakalo kufanya uchaguzi, na wataelezwa vigezo vilivyotumika, sifa kwa mujibu wa katiba yetu. Kanuni zetu zinaweka utaratibu wa kuchuja wagombea. Walikuwa jumla ya wagombea 46. Nafasi zinazogombewa ni 8. Na hizo nafasi zimegawanyika mafungu matano. Kuna wajumbe wa kamati kuu kundi la wanaume wanahitajika watatu. Wajumbe wa kamati kuu kundi la wanawake wanahitajika watatu. Kuna kundi la watu wenye ulemavu anahitajika mmoja. Wagombea walikuwa 8 na nafasi ni moja. Alafu kuna kundi la wanaume Zanzibar nafasi moja na wanawake Zanzibar nafasi moja. Sasa kamati kuu ilitumia mamlaka yake ya kuchuja, kwa sababu ndio mamlaka ya kamati kuu kwa mujibu wa katiba yetu, na sifa zilizotumika ziko kwenye kanuni ya 7.5. 751, uzoefu katika uongozi wa kisiasa, uadilifu wa muombaji katika uongozi wa nyuma kisiasa, uwezo na ujuzi wa kuwezesha kuwa na ubunifu, uwezo wa kushirikisha na kushirikiana na wengine, ufahamu na uelewa wake kuhusu madhumuni, itikadi na falsafa ya chama, uelewa na ufahamu wake kuhusu maadili na sifa za uongozi. Muombaji yeyote anatakiwa awe mwanachama wa msingi au tawi la chama anakotoka, ajue kusoma na kuandika. Ndio msahafu uliotumiwa na kamati kuu. Wagombea wote 46 waliitwa mbele ya kamati kuu. Hakuna, kamati kuu iliweka utaratibu kwamba haitauliza mtu yeyote swali, watamsikiliza alafu watafanya uteuzi baadaye. Kwa hiyo wote waliingia 46 wakasikilizwa na kamati kuu, hatimaye kamati kuu ikafanya uteuzi. Na kama tulivyosema nafasi ni 8 tu, watu wako 46, na kamati kuu ilikuwa kikao cha kuchuja. Sasa huwezi ukachuja alafu usiondoe watu, maana yake hujafanya mchujo. Na hayo mamlaka yako kwenye kanuni ya 7.2.6. Vikao vya kuchuja na kuteua wagombea vitakuwa ni vile vya kamati ya utendaji za ngazi zinazohusika pamoja na kamati kuu na baraza kuu kwa uongozi wa kanda, kitaifa na mabaraza ya chama. Ndio maana leo mmesikia kuna ajenda hapa ya baraza kuu kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo baraza kuu hili, kamati kuu ilifanya mchujo, lakini mamlaka ya kuteua ni baraza kuu. Kwa hiyo msije mkashangaa pia kwamba tumetangaza wagombea wa uwenyekiti wako wawili, wa makamu bara wako watatu, wa makamu Zanzibar wako wanne. Mamlaka ya kuteua ni baraza kuu. Kwa hiyo baraza kuu linaweza likaamua chochote kwa sababu mamlaka yake yapo kwa mujibu wa kanuni. Kwa vyovyote vile hakuna ambaye ataridhika akienguliwa, lakini kamati kuu imetumia mamlaka yake, ni kikao cha kuchuja. Kuwa kiongozi sio sifa pekee, nimewasomea sifa na vigezo kwa mujibu wa kanuni zetu. Lakini vile vile wanaolalamika Wataendelea kulalamika tu kwa sababu kila mtu anataka agombee, lakini mamlaka ya kamati kuu iko kwa mujibu wa katiba yetu, na mtu huwezi ukaipangia kamati kuu ifanye nini. Wanatafutwa wajumbe wa kamati kuu ya chama. Kamati kuu ni chombo kizito cha chama chetu, kinafanya maamuzi mazito ndani ya chama chetu, kinafanya kazi kubwa ya kuendesha hiki chama. Kwa hiyo wanaotafutwa ni wajumbe wa kamati kuu. Kwa uzito wa kamati kuu, kamati kuu iliona kwamba hawa walioteuliwa ndio wenye sifa za kutosheleza, yeyote akichaguliwa anafaa kuwa mjumbe wa kamati kuu.